Anajua yote yanayoendelea, ni hasidi mkubwa. Ya Mangwasha ya Mbungulu na wanamrejelea Mzee Sagilu. Tukio lilikuwa ni wakati ambapo Sagilu alikuwa ametoka ikuluni na kuelekea Matango, na pale anakutana kwamba alikuwa anataka kupata habari zaidi kuhusu mipango ya Lonare ya kisiasa, na hapo anaona kwamba kuna umati umezingira gari moja jekundu na alilifahamu lilikuwa limeteketea moshi ukiwa umevuka, alafu kulikuwa na kiatu chekundu pale, na kidogo kidogo anajua kwamba kuna Sihaba, anaweza kutambua Sihaba, na hapo anapatwa na kiwewe, kisha anavurumbuka akiondoka kwenda kupiga ripoti katika kituo cha polisi kini kina, na anapofika huko haamini, anamuona Sihaba akikokotwa ndani ya afisi na polisi wawili, huku ameshikilia vile vijikaratasi vilivyotawanywa pale Matango, na kuna umma unaozidi kutanuka na wamepandwa na mori. Hivyo wanataka kwamba wachukulie haki mikononi mwao, kusema kwamba huyu ni kibaraka wa mtu fulani wala si serikali, na walitaka kujua mbivu na mbichi. Na wakiwa pale kuna Sagilu moyo unamwona mbio, hivyo anafuata moja pamoja na kundi la watu. Anapoona kwamba wanamjia kina Mangwasha na rafiki zake, anaingia ndani ya gari na kutoweka. Hapo basi Mangwasha anamwambia Mbungulu kwamba Mzee Sagilu ni hasidi mkubwa, naye Mbungulu anamwambia kwamba anampa ushauri kuwa asimfuatefuate kwani anaweza kumtendea mambo mabaya. Ukiambiwa uthibitishe ukweli wa kauli hiyo, kwa mzee anayerejelewa ni hasidi mkubwa kwa kurejelea riwaya nzima, tunamwona yule mzee akitekeleza mambo maovu kule nchini Matuo kama kushirikiana na Sihaba ili kuchoma matango. Pia pale anapoagiza bidhaa gushi na yale maziwa tunaambiwa kwamba yalisababisha maradhi na hata watoto kuharibikiwa tumbo na wengine kufa. Pia ni hasidi pale ambapo tunaambiwa alishirikiana na Mtemi Lesulia, Sihaba na Chifu Mshabaha ili kuteketeza nyumba za Waketwa. Pia anaingilia uchumba baina ya Mangwasha na Mrima, ilhali alikuwa na mkewe tayari. Huo ni uhasidi. Pia tunamuona akiwa hasidi pale hapo anapoingilia uchumba baina ya Cheia na Mashauri na kupelekea Mashauri kuachana na usuhuba wakiwa na Cheia. Pia pale anapomshawishi Mrima kwa kumdanganya na pesa hivi kwamba aweze kuwapigia debe katika chama cha mamlaka. Pia Mzee Sagilu ni hasidi mkubwa pale anapohakikisha kuwa katika serikali ya Mtemi Lesulia watu hawakuweza kuajiriwa, jambo ambalo lilisababisha kuishia kufanya kazi ngumu kama uchimbaji wa mawe. Pia ni hasidi kwa maana ni hasidi kwa nchi kwa sababu halipi ushuru, ilhali ushuru ndio unaosaidia katika makuzi ya jamii. Pia Mzee Sagilu ni hasidi mkubwa kwani anashirikiana na Mtemi Lesulia kupanga jinsi watakavyomteketeza mpinzani wao Lonare, kwa mfano katika kutoweka kwake.
Uliotumika pale tunaona kuna dialojia vifaa kwa sababu wanamrejelea mtu ambaye hayupo karibu nao bali ambaye anaenda. Namaanisha mtu anayeona kijicho mafanikio ya wengine, mtu mwenye husda. Adui yako hakosi sababu ya kutendea uovu. Pia pale ambapo anaona vibaya kwamba amenyang'anywa yale mali, ni hasidi. Kwamba watu wa Matango wameanza kutajirika baada ya kujenga lile jiji ambalo na huo hayo makazi yalikuwa hayako na chochote, ilikuwa ni nchi tambarare, lakini kutokana na kule kupanda maboga wakaboresha. Hivi sasa anaonea kijicho tena. Na pia pale ambapo tunaambiwa hakuwa anapenda kuwa na mpinzani wa biashara.